MZIZE CLEMENT MZIZE! Attention please.
Bwana, ukiwa unaelekea maeneo ya mkoa wa Tanga, jiji la mapenzi, wana msemo mmoja unasema usinene ukamara, yani usiseme ukamaliza maneno. Tafasiri unatakiwa uwe na akiba ya maneno. Klabu ya Yanga ni miongoni mwa vilabu vinne ambavyo vinawakilisha Tanzania kwenye aga ama uga wa kimataifa. Klabu ya Yanga yeye yupo klabu bingwa barani Afrika. Sitaki kusema vilabu vingine viko wapi. Na weekend hii katika uwanja wa Amani Complex katika kisiwa cha Zanzibar, klabu ya Yanga watakuwa wanafungua mchezo wa kwanza, lakini aliye karibu yangu ni CLEMENT MZIZE, unaweza kumuita Walid Mzize, Sheikh kabisa huyu. Yanga yanakwenda kimataifa, Mzize akiwa na majeraha kama hivyo, unaweza kusema nini kwa klabu yako Yanga, au unaiona nini klabu ya Yanga? Tuanze kundi lenu unaliona kwa sababu kuna National Al Ahly, JS Kabylie, kuna FAR Rabat. Watu wanasema Yanga kapangwa na Umoja wa Arabu, Yanga kapangwa na vilabu ambavyo vigumu sana. Wewe ni mchezaji na umecheza mashindano hayo mara kwa mara, unaweza kusema nini kuhusiana na kundi lenu?
Kwanza kundi letu ni zuri, kweli na timu nzuri, lakini sio timu za kusema eti Yanga inaogopa. Hapana, sababu Yanga tuko vizuri. Yaani tukwambia tuko vizuri, tuko vizuri kweli. Sijui unaelewa? Na mimi naamini kwa mchezo wa Jumamosi Yanga tunaanza kwa kishindo kikubwa. Yaani kwa ushindi mkubwa. Sio tu kidogo, yani sio mdogo. Ushindi mkubwa kwa sababu tuko nyumba, tumeanzia nyumbani. Amani Complex ni uwanja ambao tumechezea sana. Tunaujua ni vizuri na wale wanakuja ni wageni. Kwa hiyo mimi naamini mashabiki na wapenzi wa Yanga Afrika wasiwe na wasiwasi wowote. Tunashinda mechi, tunaenda Algeria, mechi tunashinda, tunarudi tena Dar es Salaam tunacheza. Yaani sasa hivi Yanga itakuwa ni raha tu, ni kushinda, kushinda, yani bandika bandua, afu ni ushindi tu yani. Yeah.
Kwa ile hofu ya kwa nini watu wanaamini au wanaamini au wanahisi Yanga kapangwa kundi la kifo? Kwa nini? Yaani watu wanaamini ile kundi ni wewe unaona ile kundi la kifo wewe mchezaji?
Kwa sababu tushazoea na tushakalili kwa Waarabu wanatusumbua sana. Lakini kwa sasa hivi mpira ulipofikia sio vitu ambavyo Yanga vinatusumbua, kwa sababu tumeshashinda mara kadhaa kwenye hizo timu kwa Waarabu pia tushashinda hizo mechi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo havitusumbui na Yanga, kwa sababu mashindano haya tunayahitaji sana kufika mbali. Kwa hiyo naamini mashindano haya tutaweza kufanya vizuri zaidi ya jana tulivyofanya. Kwa hiyo ni kuomba tu mashabiki wasiwe na wasiwasi, ni kuisupport timu yetu ya Yanga. Mashabiki wajitokeze uwanjani kwa wingi ili tuweze unajua sisi wachezaji tukiwaona mashabiki wamejaa wanashangilia, mchezaji wewe mwenyewe unapata hope fulani hivi, yani ndugu zetu sana sana
Hivi ina maana kweli kwamba kuna ukiona umati wa Mohamedia umejaa uwanjani kuna kitu unakipata mchezaji?
maana kubwa sana sana sana. Yani kwanza unaingiwa na kujiamini kuwa hawa wote wamekuja kwa ajili ya kutushangilia, kwa ajili ya kutupa nguvu na kwa ajili ya kushinda hii mechi. Ndio maana unaona tukipoteza wachezaji wanaumia, mashabiki wanaumia kwa sababu wamejitoa na sisi tumejitoa, lakini tumeweza kupoteza. Lakini mashabiki kuja uwanjani kiukweli, yani wanatupa moyo sana, huwezi amini sana. Yani ile ukiangalia tu ukipata mpira basi wewe yani kama damu ndio inachemka hivi, unazidi kwenda tu. Kwa hiyo mimi ni washauri jamani, tuje uwanjani kwa wingi, tujaze uwanja ili wachezaji wetu waingiwe na moyo ile wa kupambana ili tuweze kushinda mechi zetu ambazo tunaweza kucheza.
Yanga akachagua uwanja wa Amani Complex na watu washazoea ile uwanja la Mkapa hapa watu 60,000, wanasema wakiingia 60,000 National Al ikanyaga ya ardhi atateseka. Lakini CBE tulikuwa tunaangalia mechi muda sio mrefu hapa, marudio Yanga na CBE, na wewe ukiwepo kwenye nyasi pale pale uwanja wa Amani Complex, na yule alikula kama sikosei goli 5 5 5-1 5-0 kama sikosei. Unawaambia nini wananchi kutoa mechi imeenda Zanzibar? Hiyo dhana kwamba mechi ingebaki kwenye uwanja ambao unabeba washabiki wengi ni namna gani?
Nafikiri ni swala la uongozi, wameona wapi wanapenda kwenda kuchezea hizo mechi. Hatuwezi kuingia sana huko kwa kusema kwa nini mechi zimepelekwa kule, lakini yote hiyo ni kwa ajili ya kutafuta kitu kilicho bora. Mashindano hayo sio mepesi, nchi ni moja, Zanzibar, Dar es Salaam, nchi ni ile ile moja.
Nchi moja tu hiyo.
Kwa hiyo na kuna mechi sisi pia tunaenda kuchezea kule.
Yes.
Kwa hiyo yote kwa yote ni kutafuta tu sehemu ambayo naamini tutaweza kupambana ili tushinde mechi zetu, tutoke na pointi 3 kila mechi. Yani inavyokuja sisi tunaondoka na pointi 3.
Tatu kwa kwenda mbele.
Ya, na unajua mtu akivuka maji bwana anaenda kuwa hatari sana. Kwa sisi tumeavuka maji tumeenda Zanzibar hapo.
Hapo.
Kwa hiyo naamini tutakuwa na mechi bora bora bora, watu hawatoamini kabisa.
Hawataamini. Yes, na mimi binafsi naamini uwanja wa Amani ni miongoni mwa viwanja bora kwenye nchi yetu.
Yeah.
Chani imechezwa pale, unajua. Benjamin Mkapa na Amani Complex. Tumeshuhudia Simba akicheza fainali pale. Kwa hiyo ni uwanja wenye hadhi ya kimataifa. Kwa hiyo busara kama ulivyozungumza ni mashabiki tu kujitokeza pale na kwenda kusapoti timu yao. Bwana Clement Mzize ameizungumza klabu yake ya Yanga kwa kina sana. Uliniambia nimuulize swali gani, nalikumbuka. Kuna saizi kwenye mitandao kama vile watu wanamvaa sana maungoni Prince Dube, mshambuliaji mwenzako, na wengi wanaamini anapata nafasi nyingi hafungi magoli. Wewe ni mshambuliaji na naamini unaweza ulishapita kwenye vipindi vya namna hiyo. Ukitizama kile anachopitia rafiki yako Dube, unaamini ni kitu cha muda tu ama unaamini nini ukiona kile kinachotokea?
Yeah, mimi naamini ni kitu cha muda tu.
Magoli tarudi manake.
Yaani magoli yatarudi tena mpaka watashangaa. Mchezaji huwezi kuwa bora kila siku.
Okay.
Tunapitia vitu vingi kama nilivyokuambia mwanzo. Kwa hiyo kile ni kipindi ambacho rafiki yangu anapitia tu. Kwa sababu yeye hapendi pia kusema eti goli ili hapa niweze kukosa goli. Yeye ni mshambuliaji. Anavyofunga ndo anajisikia vizuri zaidi.
Okay.
Sijui unaelewa. Kwa hiyo kwa sababu amekosa nafasi, lazima atajisikia vibaya. Yaani wewe unajisikia vibaya ambaye ni shabiki, unaangalia mpira, lakini yeye ndo anajisikia vibaya zaidi kuliko wewe. Kwa sababu kile ni kipindi ambacho nikifunga kwanza nimeipa ushindi timu yangu, mimi mwenyewe nimejitengenezea nafasi nzuri, kwa sababu sisi wachezaji kama unavyojua, unavyoshinda kadri siku zinavyozidi kwenda, unashinda unashinda, unakuwa bora, na ndo kama hivyo tuzo nini na nini, mchezaji ndo anajitengenezea kupitia hivyo vitu.
Okay. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi naamini rafiki yangu ni wakati tu anapitia, wakati umekaa tu vibaya kwake, lakini naamini kwa sababu Dube mimi namjua vizuri sana, nakuwa naye kwenye mechi, kwenye mazoezi, najua, yani namjua vizuri jinsi anavyocheza na najua ni mchezaji hatari sana.
Okay.
Sijui unaelewa.
Kwa sisi tusemjua Dube ni mchezaji wa namna gani?
Yaani Dube kwanza sio mchezaji ambaye anapenda maneno maneno kabisa.
Okay, kimya.
Yaani Dube ni mkimya. Kwa hiyo hiki anachopitia anaumia, anaumia. Yaani mimi najua anaumia sana sana, lakini naamini rafiki yangu atarudi kwenye kiwango bora bora sana, na yani atashangaza watu ambao walikuwa wanasema anakosa magoli. Naamini atarekebisha, kwa sababu mpira unajifunza, unafanya yale makosa ambayo anayafanya, naamini atakuja kuyabadilisha na vitakuwa vitu bora kila siku. Kwa hiyo mimi namshauri kama rafiki yake, wala asijali, wachezaji wenzake tuko pamoja naye. Kikubwa tu ni kufocus nini anafanya. Yeye ni mchezaji mkubwa, ashacheza mechi nyingi na vitu kama hivyo, na sidhani kama ni hapa tu amepitia, hata inawezekana alikotoka, inawezekana amepitia hivyo vitu. Kwa hiyo nimshauri kuwa asijali wachezaji wenzake, tuko pamoja naye, naamini ni kipindi anapitia na atakuwa vizuri kuliko jana.
Ushawahi kupita kwenye kipindi ambacho nafasi zinakuja kama namna, hata kama sio kwa mara nyingi, lakini imetokea hata mara moja kwenye maisha yako ya soka?
Nyinyi ni mashahidi kwanza.
Nitaka nije hapo.
Nyinyi ni mashahidi.
Mamelodi au?
We usiambiwe, usiambiwe.
Sasa hiyo pressure ikikufikia unatakiwa ufanye nini ili yani angalau hata uwe tu comfortable? Yani nini ukiwa uwanjani unatakiwa ukifanye?
Yaani situation kama hiyo sasa ikikukuta, ndio hapo kwanza unatakiwa uwe na watu bora ambao wanatambua huyu ni nini anapitia. Umeona? Kama huna watu bora utabaki mwenyewe, na ukiwa mwenyewe unajua mawazo, afu ukiyabeba tu moyoni mwenyewe ndio yanaendelea kukuumiza. Lakini ukipata sasa wale watu bora wanakushauri, ndio maana nilikwambia mimi nilikaa na engineer ananishauri, yani ananisomesha, yani 1 2 3, yani mimi sielewi hapo.
Washauri kwa maana yake. Kama kina engineer hivi. Wewe ushapagawa yani.
Kila ninayemwangalia hivi naona kama ananitukana kimoyo moyo.
Kweli kazi kwako kuna kazi.
Ananitukana kimoyo moyo yani.
Se?
Umeona? Lakini baada ya kukaa naye kweli nikajisikia vizuri, akaniambia hiyo ni vitu vya kawaida.
Vinatokea, usijali, amini kuwa kesho utakuwa bora zaidi. Na kweli nilikuwa nikifuatilia yale maneno yake anavyoniambia, nikienda uwanja wa mazoezi, nafanyia vile vitu ambavyo nilikuwa na vinanishinda, navifanyia mazoezi. Inshallah Mwenyezi Mungu kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, ndio nilikuwa nazidi kuimarika. Yaani siku zilikuwa zinazidi kwenda ndio nazidi kuimarika. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kimenisaidia. Kwa hiyo situation kama hizo, uwe na watu bora ambao wanakushauri na wewe mwenyewe utambue ni nini unataka. Ni kweli nimekosea, nahitaji kujirekebisha ili kesho niwe bora. Lakini ukiwa unasema tu nishakosea basi, kesho tena nishakosea basi, inakuwa sio kitu kizuri.
Maisha.
Inatakiwa utambue nataka nini, uwe na watu ambao wanakushauri vitu vizuri, hapa kweli umekosea. Yaani uwe na watu wanaokuambia ukweli, hapa kweli umekosea, unatakiwa kufanya 1 2 3. Kwa hiyo ukiwa na hiyo kitu na ukiwa na hao watu, naamini utakuwa vizuri.
Unaamini kwenye misumari?
Hapana.
Unaamini kwenye Mungu?
Mwenyezi Mungu ndo kila kitu.
Kwa hata nyakati ngumu ukipitia unatakiwa tu juhudi na kumwomba Mungu.
Unamuomba Mungu, ongeza juhudi, kwa sababu sio kila kitu umelogwa. Hapana. Sometimes Mwenyezi Mungu anakupitisha hizo sehemu ili ujione. Kama ulikuwa unajiona wewe ni bora, ndo anakuonesha kuwa wewe sio bora. Kwa hiyo unatakiwa uendelee kujifunza ili uweze kuwa bora. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndio kila kitu, hakuna mambo ya misumari.
Misumari. Yaani mambo kama yake tunaona kwa Dube karogwa, Dube kapigwa misumari, Dube hivi, Dube vile. Sasa nyinyi hivi mnaonaga zile comment mkiwa wachezaji, yani unapita unaonaga zile?
Sometimes unajua na siku hizi social media hizi watu wanaku mention kabisa pale.
Na ukiziona unaona nini?
Yaani amecomment afu yani anajua uone nilichoandika.
Anakomesha ili na uone. Kwa unaona bwana misumari.
Misumari nini. Ni kweli hivyo vitu inawezekana vipo, lakini hatutakiwi sana unajua sasa ukijiingiza huko ndio umeisha, kwa sababu kila kitu wewe utajua nishapigwa misumari hapa.
Ndio maisha.
Kwa hiyo sio kitu cha kusema eti uwaze. Wewe jua hii imetokea kwa sababu Mwenyezi Mungu maybe anataka mimi niendelee kujifunza. Yaani nakosea ili niendelee kujifunza. Kama sikosei nitajiona mimi ni bora muda wote. Kwa hiyo ni lazima nikosee ili Mwenyezi Mungu anionyeshe kuwa wewe unatakiwa umekosea hapa. Sasa jifunze hivi ili uweze kuwa bora. Kwa hiyo sio kila kitu.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.